Simama mwanangu, tunyooshe wawili watatu. Simama. Wala sio huo wimbo wangu. Kumwaga umande. Sogea, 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 sogea. Acha kukaa. Simama hapo, hapo, hapo. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo. Msije hapo. Sogea nyuma kidogo. Mtoto sogea. Sogea, asitoke mtu. Nataka nikufundishe jambo moja hapa muhimu sana. Nyewe watu, nasema hivi, chukueni nafasi mpaka, yani mwachiane nafasi. Kuna kitu tunataka kufanya hapa. Mwachiane nafasi. Chukua tu nafasi, chukua nafasi. Mnakaa hata umbali wa nusu mita mita. Achianeni nafasi ili Mungu afanye kitu. Sogea tu mpaka huku kidogo huku. Sogea huku, sogea. Sogea. Mashemasi. Mashemasi. Mashemasi, inua mikono juu. Shemasi tu. Safi. Ikiwezekana. Hakawezi kuleta fujo, mpe tu. Hakuna anayejificha. Jamani, amina. Nataka nikufundishe kitu unachokifanya wewe mwenyewe. Mwenyewe. Wewe mwenyewe. Sasa dakika 2 nikufundishe unafanyaje. Sawa eh? Utaomba maombi haya. Utaomba mwenyewe. Si tumejifunza jinsi ya kufichua. Usimfichue mwingine yoyote. Jifichue kwanza wewe. Sawa eh? Jifichue kwanza wewe. Useme tunajifichua, najifichua. Wewe useme tu hivyo. Najifichua popote, hata kama nimechukuliwa wapi, najifichua. Hata kama nimewekwa msukule, najifichua. Hata kama nimeibiwa wapi, ujifichue. Tena umaanishe. Sawa sawa eh? Wakati huo unaweza ukawa unaona shida fulani kwenye maisha yako. Ni mgonjwa labda, una shida fulani, una tatizo fulani, lolote lile, mwambie leo sitoki hapa kama sijarudi. Sitoki hapa kama familia yangu haijarudi katika ulimwengu. Ni saa ya mbingu kumwaga umande kwako. Funika macho yako. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, E Bwana Yesu, sasa ni wakati wangu. Sasa ni wakati wangu wa kujifichua. Hata kama nimefichwa nafsi yangu popote, ni saa yangu sasa ya kujifichua. Hata kama kuna nguvu imenikamata maisha yangu, ni saa yangu ya kujifichua katika ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa, hakuna neno lililo sirini ambalo halitafichuliwa na kutokea wazi. Ikiwa nimefichwa na wachawi na mapepo na kuzimu, leo mwisho, kwa jina la Yesu, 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 Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Anza kujifichua sasa kwa jina la Yesu. Anza kusema neno nililokufundisha. Anza kusema, usimwangalie jirani yako. Usimwangalie jirani yako. Anza kujifichua katika ulimwengu wa roho. Usimwangalie jirani yako wala usimsikilize. Anza kusema najifichua, najifichua, nafichua kila kilichowekwa ndani ya tumbo langu, kila kilichowekwa ndani ya tumbo langu, kila kilichowekwa ndani ya moyo wangu, kila kilichowekwa kwenye moyo wangu, kila kilichowekwa kwenye damu yangu. Anza, anza, Fichua, hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna mateso, anza kujifichua. Jifichue, fichua, fichua. Unaweza ukafichua kazi yako, unaweza ukafichua huduma yako, unaweza ukafichua maisha yako ya kimwili, ya kiroho, unaweza ukayafichua katika ulimwengu wa roho. Mahali ulipoibiwa, unaweza ukafichua kwa jina la Yesu. Fichua, fichua, fichua. Yes, fichua, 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 fichua. Kuna jambo limetengenezwa kwa siri kwenye maisha yako, haulijui. Leo fichuka. Wacha, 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 wacha. Iko neema, iko neema hapa. Jifichue, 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 jifichue kwa jina la Yesu. Fichuka. Kuna jambo umesemewa katika ulimwengu wa leo kwenye vilinga vya kichawi, haujalijua, haujalijua. Likusanye, ulifichue, likusanye, ulifichue, likusanye, ulifichue. Umetunzwa makaburini, milimani, mapangoni. Fichua. Yes, vinafichuka vitu hapa, naona vitu vinafichuka kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako vinafichuka. Usitulie, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, maana Bwana nguvu, iko nguvu ya kukufichua vitu kwenye mwili wako. Kuna magonjwa, kuna laana, kuna mateso, kuna kuzimu imekandamiza maisha yako. Wafichue, fichua, usinyamaze, fichua, usinyamaze, fichua, fichua, fichua. Kuna mahali watoto wako wamefichwa, kuna mahali watoto wako wamefichwa. Liangalia neno hili linasema hakuna neno lililo sirini ambalo halitajulikana. Kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitakuwa wazi. Hata kama umetunzwa dalili, unafichuliwa leo. Uko makaburini, uko baharini, wewe uko baharini na kufichua, na kufichua. Uko baharini, uko makaburini, uko milimani, uko mapangoni, na kufichua, na kufichua katika jina la Yesu. Fichua, fichua, usinyamaze, usitulie, usitulie, usitulie. Fichua, fichua. Hata kama ni mali zako, fedha zako, zifichue. Zimekamatwa na wajanja, zifichue katika ulimwengu wa roho. Fichua, fichua, fichua mali zako, elimu yako, ifichue kwa jina la Yesu. Fichua. Mwambie Yesu, hakuna neno lililo sirini ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Kila kilichofichwa cha kwako kinafichuliwa. Kila kilichofichwa cha kwako kinafichuliwa. Kila kilichofichwa cha kwako kinafichuliwa. Kila kilichokamatwa cha kwako kinafichuliwa. Leo naona watu wanarudishiwa vitu vyao. Leo naona watu mnarudishiwa uchumi wenu. Leo naona watu watoto wenu wanarudi. Naona leo matumbo yenu yanapokea uzao. Matumbo yenu yanapokea uzao. Wewe usinyamaze. Umeteswa miaka ya kutosha. Leo mwisho, nimesema mwisho leo. Leo nimesema mwisho.
Yes. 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 Umeibiwa ufahamu. Wakati mwingine unawaza mambo hayaendi. Unawaza mambo hayaendi. Unajiona wewe umekuwa mtumwa. Leo tunarudishwa. Anza kurudisha. Anza kurudisha. Usogezee watu hao madhabahuni. Wakutane na neema ya Mungu. Wakutane na neema ya Mungu. Wakutane na neema ya Mungu. Endelea, endelea. Naona vitu vyako vinasogea. Naona vitu vyako vinasogea. Roho ya uchawi hiyo. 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 Fichua. Uchawi uko makanisani. Uchawi uko makanisani. Uchawi uko makanisani. Uchawi uko makanisani. Nisogezee hao watu. Nisogezee hao watu. Raboka papa. Yereko saka baba. Paraboko saka papa. Kwa jina la Yesu. Wafichue. Usinyamaze. Wafichue. Wafichue. Hayo unayoishi sio maisha yako. Maisha yako yametunzwa mahali fulani. Maisha yako yametunzwa mahali fulani. Unaishi sio ya kwako. Hayo sio maisha yako. Leo ni nafasi ya kuyafichua. Fichua maisha yako. Fichua maisha yako. Hata maisha ya kiroho unayoishi sio ya kwako. Maisha ya kwako yamechukuliwa ili ubaki kuwa tu mbumbumbu, usifanikiwe jambo lolote. Reboka saka papa. Kuna wengine umeona ni kama ugonjwa, lakini kiuhalisia haupo. Umeletwa ukawa mtu mwingine, yule mtu halisi hayupo. Huo sio ugonjwa wako. Huo sio ugonjwa wako. Ufichue leo, ubaki hadharani. Fichua, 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 fichua. Naona kuna watu wanaguswa, kuna watu wanapokea neema. Umande wa Roho Mtakatifu, umande wa Roho Mtakatifu, umande unashuka mbinguni, unakugusa. Yeah. Unakugusa, watu wanafunguka, watu wanafunguliwa, watu wanarudishwa, watu wanarudishwa. Mwingine uko makaburini, wengine wako makaburini. Njoo haraka, njoo haraka, nawaita, toka huko makaburini, njoo haraka. Wengine wako kwenye magofu, sogeza, sogeza. Wengine wako kwenye magofu, mmefichwa, mmefichwa kwenye magofu, mmefichwa kwenye magofu, mmefichwa kwenye magofu. Njoo, nawarudisha. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo wote, nawaita wote, njoo. Makaburi ya waache watu, makaburi ya waache watu, makaburi ya waache watu, makaburi ya waache watu, makaburi ya wateme. Umepangiwa mwaka huu hutaumaliza. Kuna watu unatembea hapa, umeshazikwa, unaota misiba, unaota misiba, umeota misiba, unaota huko msibani, unaota huko makaburini. Umepangiwa hautaishi mwaka huu umalize. Na kurudisha, na kutoa kaburini leo, na kutoa kaburini leo, na kufichua kaburini. Makaburi yapasuke, makaburi yapasuke, makaburi yapasuke, makaburi yapasuke. Yeah. Kuna wengine kazi zenu zimezikwa. Kuna wengine vyeti vyenu Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sogeza, sogeza, sogeza hapa. Kuna watu mnarudishwa hapa. Kuna watu mmekula vyakula vya kichawi usiku. Unatapika sasa hivi. Kuna watu mmekula vyakula vya kichawi usiku. Anza kutapika. Anza kuvitoa. Anza kuvitapika. Anza kuvitapika. Watu mmekula vyakula vya kichawi. Umeoteshwa wakati mwingine unakula vyakula sio vyakula, unakula mambo ya kichawi. Anza kuvitoa matumbo yenu. Mkono wako shika tumboni, utapike vitu vya kiroho ambavyo umelishwa, tumbo linajaa gesi. Wakati mwingine huna hamu hata ya kula, ukitoka kuota ndoto za kula vyakula vya kichawi vinatoka leo, vinatoka leo. Choma, choma, fichua, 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 fichua. Wengine ndoa kwenye migogoro, ndoa zenu zina migogoro kwa sababu inawezekana mmoja ameibiwa, hayupo, umeletewa mtu mwingine, umeletewa mtu mwingine, unaishi naye sio wa kwako. Mrudishe, mfichue, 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 mfichue katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Yes. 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 Fichua vyakula vya kichawi vitoke ndani ya matumbo yenu, mkamwabudu Yawe, mkamwabudu Jehova, mkamwabudu Yesu ninayemhubiri Tanzania, ninayemhubiri Tanzania, ninayemhubiri kwa mataifa. Mkamwabudu huyo, mkamtumikia huyo, maana yeye yupo katika jina la Yesu. Yes. Harakosaka. Yes. Yes. Bado naona kuna vitu vinatoka kwako. Bado naona kuna vitu vinafichuliwa kwako. Naona kuna vitu vinafichuka. Naona kuna vitu vinakaa wazi. Naona kuna vitu vinaaibishwa. Kuna vitu vinaaibishwa kwenye maisha yako. Vimezoea kukuaibisha. Leo unatakiwa uviaibishe. Bravo. Yes. Hallelujah. Karamusa. Hallelujah. Yes. Naziona roho za ajabu ajabu, roho za makufuru zimeachiliwa kwa wanadamu, roho za makufuru, roho za vyura zimeachiliwa kwa watu. Tunaishi maisha sio ya kwetu, maisha yetu yamekwenda kwa mapepo, wachawi wamemiliki maisha yetu, hamtaweza. Ramasaika. Pandisha mikono yako juu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Kuna neema bado inatembea. Kuna neema bado inatembea. Kuna neema bado inatembea. Mkutano huu usikupite. Uwepo huu usikupite. Hii neema, mtu wa Mungu, isikupite. Imekuja kwa ajili yako. Neema hii iko kwa ajili yako. Acha uwepo wa Roho Mtakatifu kutembelee. Acha Roho Mtakatifu akutembelee. Acha Roho Mtakatifu akuguse tumbo lako. Acha Roho Mtakatifu aguse mke wako. Acha Roho Mtakatifu aguse vyeti vyako. Mwache Roho Mtakatifu, mpe, mkabidhi aguse huduma yako. Mwache Roho Mtakatifu, yuko hapa. Mwache Roho Mtakatifu. Naona uwepo wa Mungu bado uko mahali hapa. Unamtafuta mtu mmoja ambaye yuko tayari kuupokea, ambaye yuko tayari kujazwa hii nguvu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Iko neema ya ajabu imefurika mahali hapa. Usipite. Haleluya. Usipite mahali hapa. Raboko sakataka. Yes. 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 Jesus. Hallelujah.
Yes. Ngoja niombe neema kwako. Tulia katika uwepo wa Mungu. Tulia. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu, asante. Kuna mtu mmoja hapa amesema kitu kilichokuwa kimefichwa kwenye maisha yake. Wewe umemsikia. Wewe umemsikia. Wewe umemsikia. Na sasa msogezee kila mmoja alichokitamka. Badilisha maisha yake. Umeishi maisha ya huzuni mama. Umeishi maisha ya uchungu, haujaisha. Maisha yako yamekuwa ya taabu. Maana ulioishi sio ya kwako. Ya kwako yamefichwa mahali. Maisha yako yamefichwa mahali. Umekata tamaa. Unatamani usingekuwepo duniani. Lakini ile neema ya kwako haipo. Ukiipata neema hiyo, utatamani miaka irudi nyuma. Urudi ukiwa kijana, urudi uwe binti. Maana miaka mingi maisha yako hujayaishi. Maisha yako yamechukuliwa na wajanja, wanaishi wao. Na ndio maana unakata tamaa. Na ndio maana umejikatia tamaa. Na ndio maana unasema aheri kufa. Na ndio maana unasema haiwezekani kuishi maisha fulani uliyoyataka zamani. Nataka nikwambie, inawezekana kuyaishi hayo maisha uliyoyataka, lakini ufichuliwe katika ulimwengu wa roho. Neema isikupite. Baba, inua mkono wako juu. Baba, ninakushukuru kwa neema ya kipekee kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya mwanaume huyu, kwa ajili ya binti, kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume na watoto wote walio kwenye mkutano huu. Mungu umewasikia. Naomba Baba, kibali chako kwa ajili ya watu hawa, ukawapokee, wape neema ya kutembea maisha yao yakiwa kifua mbele, wakakuone Bwana kwenye mipango yao, watetee na wapiganie, wafunike na neema ya kipekee chochote kilichoibiwa katika maisha yao sasa kwa maombi haya kiwe kimerudishwa mikononi mwao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bado sijaona makofi kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa vigeregere. Shangwe endelevu nisikie kwa watu waliorudishwa maisha yao. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu gani kesho tutakifanya. Kesho kwa sababu kesho ni mangapi? Kesho Ijumaa eh? Kesho Ijumaa, kwa sababu ya sasa muda wetu unakimbia. Nataka kesho tutembelee kuzimu. Sawa sawa eh? Nataka kesho tukayaone maskani ya adui yetu na kazi anazozifanya huko, naye tumlipue. Amen. Nakumbuka Ijumaa, Jumamosi tutakwenda, nafikiri sijui kwa sababu siku zetu zinakimbia mchungaji. Nilikuwa natamani kesho kwenye mkesha niwe na nafasi tujifunze kipengele kile cha jinsi ya kupiga uchawi, au chenyewe tukiweke. Na wangapi mnaweza kuhudhuria mkesha? Sasa mnakuwa wachache.
Wangapi mnaweza kuhudhuria mkesha? Inua mkono tu kwa uaminifu. Kama hautakuwepo usiinue kwa sababu utatuharibia. Inua mkono mtakao uko kwenye mkesha. Sasa hatutafundisha hilo somo. Tutafanya mkesha. Sasa Jumamosi kama kesho tutatembelea pale kuzimu kwenye mitaa yao ili mpaone kwamba sisi tunapajua kuliko wachawi wote wa Tanzania. Ujue Jumamosi sasa tutajifunza jinsi ya kuwapiga. Tuwatembelee Ijumaa majumbani huko kwenye nyumba yao, kwenye maskani yao. Alafu Jumamosi tutazichukua silaha. Yaani tutawavamia huko huko. Wapigwe huko huko. Amen. Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Alafu Jumapili asubuhi tutamalizia sasa na Isaka wako. Yaani hiyo ni kufuta kabisa. Jumapili asubuhi njoo na ile sadaka yako nzuri, yani Isaka wako. Leo wewe Ibrahimu umemtafuta mtoto miaka mingi hujawahi kumpata, na unampata kwa muujiza, alafu Mungu anakujaribu mtoe huyo. Jumapili uje naye. Inua mkono wewe ambaye utakuja na Isaka wako Jumapili. Inua mkono nikuone. Sasa tutakuwa na ibada hiyo maalum na tutafanya maombi kwa ajili ya Isaka wako ili kukujengea madhabahu yako kwa jina la Yesu. Sawa eti? Nafikiri sasa nimetoa yaliyomo ya siku zote tatu. Kwenye maombi njoo, Mungu atatupa kitu kingine tu. Tutaomba. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hebu wamama wote pigeni vigelegele. Alafu wa baba wote pigeni miruzi. Haya, kwa pamoja wa mama na wa baba vigelegele na miruzi. Amen. Mungu akubariki sana baba, karibu.
Nisaidie makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Nisaidie tena makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Hebu kabla hujaondoka hapo, kabla hujaondoka hapo, kabla hujaondoka, wala usivute kiti. Hatuna dakika nyingi za kufanya sasa hivi kwa sababu tunahitaji kesho tuwahi ili kwamba tuweze kuendelea na jukumu letu. Hebu kamata sadaka yako nikuombee. Kamata sadaka yako. Hebu niombe Mchungaji Saringo, hebu panda hapa madhabahuni kwa ajili ya kuombea sadaka hii. Alafu wale ambao mlichukua zile bahasha na wale ambao mlichukua juzi, jana na juzi, kwa hiyo naomba sasa changanyikeni hapa, mtachanganyika hapa, ili usitoe sasa hivi hiyo sadaka ya jana ya bahasha au ya juzi uliochukua bahasha, usitoe sasa. Hii ya sasa hivi ni sadaka yako. Hiyo hapo itakuja, kuna wakati wake unakuja ambao watumishi wa Mungu wataiombea. Kamata hiyo sadaka, kamata hiyo sadaka. Pastor Saringo anakwenda kuiombea.
Tuombe. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo mtoto wako Bwana anaenda kutoa wakati na muda saa hii, e Bwana. Asante kwa sababu ya neema na kibali na ukuu wako, e Bwana. Tazama, umesema ibada bila sadaka haijakamilika, nasi Bwana tunaenda kukamilisha ibada hii kwa ajili ya sadaka hizi.